Maswali yamekuwa ni mengi mtaani kwamba Kajala ni moja kati ya wadada wa Bongo Movie ambao hawajui kuendesha magari na vitu fulani kaa hizo, licha ya kwamba amestay kwenye kiwanda cha Bongo Movie kwa muda mrefu, lakini kwenye hichi kipande cha video ambacho kinazidi kutrend pengine ndo kimezidi kutoa majibu na kutoa uhakika wa sentence hiyo.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi zaidi walikuwa wakiviongelea hususan kwa mwanadada Kajala ni kuhusiana kwanza na yale magari mawili ambayo alikuwa amenunuliwa na Harmonize.
Ndio. Yeah. Na Harmonize.
Kitu ambacho kiliweza kuleta maswali mengi ni kwamba inakuwaje ananunuliwa magari na yako kwenye plate number, yani zile kadi ni majina ya Kajala.
Yeah.
Kwenye upande wa kudrive ni kwamba Kajala tunafahamu hajui kuendesha.
Ndio.
Hilo lilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wakiuliza sasa, je, nani atakuwa driver wake au Harmonize mwenyewe ndo atakuwa akidrive?
Walikuwa wanajiuliza.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kuhappen leo, of course kinatoa tafsiri kwamba ni kweli ambacho kilikuwa kinaongelewa kilikuwa ni sahihi, kwamba mwanadada Kajala pamoja na kukaa kwenye industry ya Bongo Movie kwa kipindi kirefu, lakini pia sidhani kama alikuwa akimiliki gari.
Ndio. Kwa muda mrefu.
Kama kuendesha imekuwa ni shida kiasi hiki, nafikiri hata kwenye kumiliki gari alikuwa hana time nalo.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo watu wamesema kwamba yale magari ambayo alikuwa akionekana nayo yalikuwa ni ya kukodi. Je, hapo kuna ukweli wowote?
Yeah. Hizo ni za ndani sasa. Kuna taarifa nyingine kama ambavyo umesema kwamba magari yalikuwa ni ya kukodi, ni kwamba Kajala alikuwa hajawahi kumiliki gari na gari ambayo kwa mara ya kwanza alikuwa amezawadiwa na Harmonize ambayo ilikuwa ni Toyota Crown yenye thamani ya takriban milioni 16.
Ndio.
Ni baada ya penzi lao kuwa limeisha kwa kipindi kile, kadi ilikuwa ni ya kampuni, ilikuwa imeandikwa Konde Gang. Kwa hiyo Kajala alipewa gari tu, just kupewa gari, na penzi lilivyoisha alinyang'anywa, na si tu kunyang'anywa bali alinyang'anywa kwa nguvu, na baada akawekwa na ndani pia.
Yeah.
Ndio vitu pengine ambavyo vimemfanya Kajala aweze kuchelewa kuweza kumkubalia Harmonize.
Yeah.
Kwa mujibu wa taarifa za ndani, inasemekana kwamba Kajala kipindi anawekwa ndani yeye na Paula waliwekwa kwa dharau sana, huko Chibaba alikuwa na warekodi wakiwa wanaingizwa kwenye defender, na Harmonize akawa anaendelea kuambia maaskari kwamba ikiwezekana wakae wiki nzima hawana akili na vitu fulani kaa hizo, na gari alinyang'anywa kwa aibu sana na vitu fulani kaa hizo, na gari lenyewe lilikuja likabadilishwa rangi kutoka kuwa silver likapigwa black, na ndilo gari ambalo alizawadiwa Anjella.
Ndio.
Kwa hiyo Kajala hili ndio gari lake la kwanza kuweza kumiliki na ni gari la zawadi kutoka kwa Harmonize, na anafundisha pia na Harmonize. Pengine labda Harmonize anamfundisha gari ili asiweze kumpa driver labda kwa kuhisi vitu vingine. Tunajua wivu ndo mapenzi.
Yeah, mimi ninachokifikiria ni kwamba kama hiyo story ambayo umetoka kutusogeza nayo kwamba mwanzoni kunalo gari ambalo alizawadiwa mara ya kwanza, lakini katika kadi ya gari tuliweza kuona kwamba lilikuwa na jina la kampuni ile kwa maana ya Konde Gang.
Ndio. Ndio. Jina la Konde Gang. Yeah.
Sasa this time nafikiri kitu ambacho kilikuwa kimechelewesha msamaha zaidi na kitu ambacho kimeweza kufanya msamaha uweze kupita ni uwepo wa jina la mwanadada Kajala kwenye kadi za magari ambayo alisema amemzawadia.
Yeah. Amezawadiwa.
Ya.
Yeah.
Nafikiri ndio kitu ambacho alikuwa akikisubiri kukiona, na baada ya kuona hivyo nafikiri imetoa njia au imetoa wepesi wa yeye kuweza kumsamea Harmonize.
Ili kosa lisijirudie kama ambavyo ilikuwa awali.
Nafikiri aliona kwamba kurudia kosa sasa itakuwa ni upuuzi, kwa sababu kwa mara ya kwanza kimeshawahi kumtokea kitendo cha namna hii, ameweza kudhalilishwa, lakini pia kunyang'anywa gari ambalo kimsingi alikuwa akiamini kwamba ni lake, kumbe sio lake.
Ndio. Ndio.
Na this time naona ameingia na extra care zaidi na hatimaye ameweza kufanikisha. Ndio maana hata tunaona amepata hata morali ya kuweza kujifunza, kwa sababu hata kama wakija wakakorofishana, nafikiri mali zote zitabaki kuwa za mwenye jina, kwa sababu tayari zinamuonesha ndiye mmiliki halali wa zile gari.
Ndio. Sio kama ambavyo ilikuwa awali.
That's why ndio maana kimeweza kuhappen mapema hii leo kuwaona wawili hao wakiendelea kufundishana gari, na hii yote ni target ya yeye. Hata kama kukija kukatokea mgongano hapo mbele, nafikiri mwanadada Kajala ataendelea kuzicontrol hizi gari.
Ndio. Na iwe ni rahisi sana yeye kujikata na kuweza kuendelea na maisha ya magari kama ambavyo watu wengi wanategemea.
Yeah, na maisha zake. Yeah.
Watu wengi walijua Kajala labda ni mmoja kati ya dada ambao wanajua kupush ndinga na vitu fulani kama hizo, kutokana kwamba tunafahamu ni mdada wa mjini na vitu fulani kama hizo. Pengine labda kunazo sababu ambazo zimeweza kuchagiza Kajala asiweze kujifunza gari mapema. Kuna watu wengine ambao ni waoga kwa namna moja ama nyingine, wanakuwa ni wanaogopa kuendeshea gari mjini, most especially maeneo kama ya Dar es Salaam.
Ndio.
Unakuta ule uoga sasa unamsababisha yeye asiweze hata kuiwa kupenda kujifunza kuendesha vitu vya moto, lakini this time around Harmonize anaonekana na anamfundisha, pengine labda ule uoga utaisha na maisha fulani hivi ambayo tunategemea ataweza kuendelea. Kwa kawaida Harmonize tunajua alinunua magari mawili.
Yeah.
Gari moja tayari ndio imeshasajiliwa kwa usajili wa Tanzania. Ile nyeusi ndio imewekewa plate number za njano.
Ndio.
Lakini plate number nyeupe zile za South Africa zipo kwenye gari nyeupe, bado haijabadilishwa. Na kadi ambayo alionyesha Harmonize ni moja. Pengine labda Harmonize baada ya kununua ndinga hizi ameingiwa na kawivu hivyo akasema ngoja nisimilikishe magari yote, labda nimpe moja, huyu mtu anaweza akajikata.
Yeah, nafikiri labda inaweza kawa pia ni sababu kwa Harmonize kwa nini hataki kuonesha ile kadi nyingine.
Ndio.
Kitu ambacho huenda watu wamemdokeza kwamba unaweza ukaziandika zote na ukakabidhi zote, afu mtu kumbe alifuata tu yale magari akajikata hivi, hapo ndo utajua sasa dunia ikoje. Kwa hiyo Harmonize pia naye hajaingia hivyo hivyo kichwa kichwa.
Ndio. Yeah.
Ndio maana tumeona ameweza kuanza kushughulika na gari moja tu lile jeusi.
Yeah.
Lile jeupe hata plate number yake bado haijabadilishwa na kurudishwa kwenye mfumo ule wa system za plate number za kibongo bongo.
Yeah.
Sasa moja kati ya sababu ambayo watu wengi wameweza kutudokeza nayo kwamba huenda ndio inachangia ni hicho ambacho tumetusogeza nacho kwamba Harmonize pia bado hajaamini kama kweli ule msamaha umeweza kupita 100% na kwamba hakutotokea kitu chochote.
Ndio.
Kitu ambacho nafikiri anataka kukifanya labda kama ambavyo alishawahi kusema kwamba atahakikisha anakamilisha taratibu zote za ndoa na kutoa mahari mapema.
Ndio.
Sasa nafikiri labda itakapopita hili swala ndo anaweza labda kukabidhi pia hiyo chuma nyingine ambayo imebaki.
Ngoja tuendelee kusubiri tuweze kuona kama na wenyewe labda ataweza kutuonesha kadi kama imeandikwa KAJALA fulani kaa hizo, lakini kuna wakati ambao ukipata kidogo tu KAJALA pengine inabidi ushukuru kutokana kwamba kuna mshikaji mmoja tulikuwa tunapiga story jana, tunaongelea masuala ya kubeti, tukawa tunaongelea mshikaji ambaye alishinda milioni, ilikuwa ni bilioni 1.2 na serikali ikamkata karibia milioni 180.
Yeah, ndio. Yeah, ndio.
Mshikaji mwenyewe akasema hiyo milioni 180 kuikata serikali sio shida, mimi hata wangenikata wakanibakizia 200 tu ingekuwa poa tu.
Ndio.
Sasa kwa upande wa KAJALA tayari magari yalinunuliwa mawili, lakini hata akipewa moja inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ndo gari ya ndoto yake, na tayari pengine zile ndoto ameweza kuzifikia kwa sababu ya mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide.
Yeah, ni kweli.
Moja kati ya story ambayo aliwahi kuisema H Baba, amewahi kuwapa tahadhari Harmonize pamoja na KAJALA kwamba wamerudiana, ndio. Wametuletea tena mapicha picha yao kama ambavyo ilikuwa awali, lakini ikitokea wakakorofishana tena wasije wakatuletea matatizo yao tena mitandaoni.
Yeah.
Pengine kuna uhalisia wowote au kuna ukweli wowote wa kauli ya H Baba au kuna kitu nyuma ya kauli ya H Baba hii?
Yeah, uhalisia upo kupitia kauli hiyo. Pia sisi tulishawahi kudiscuss kitu hicho kwamba moja kati ya chanzo cha matatizo imekuwa ikianzia kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Kuexpose vitu vyao.
Yeah, sasa this time around tunaona Harmonize pamoja na KAJALA wameendelea na wamezidi zaidi kuexpose kila kitu ambacho kinaendelea kuhappen baina yao, vitu ambavyo kimsingi huwa vinakuja kuleta migogoro na quarrels nyingi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tunafahamu mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini pia wapo watu ambao wanajiita wachambuzi, wanachukua yale mambo wanakwenda kuyachambua. Katika uchambuzi wanaingiza vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawakwaza wao wenyewe wawili ambao ni wahusika wa hayo mahusiano. That's why tuna H Baba pia naye ameweza kupigilia hili na kusema kwamba kuexpose kila kitu mitandaoni inakuwa sio poa na haipendezi.
Yeah. Sawa sawa. Endelea kukaa karibu na sisi, tutakuletea kile kitu ambacho na deserve. Lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section, kule kushare na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. No more to say, mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.